Mwenye taarifa isemayo mpango wa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo mkoani Iringa waliokusudia kumsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri hiyo kwa kukosa imani na mwenyekiti wake limekwama kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kushindwa kufuata taratibu.
Aidha, madiwani hao na viongozi waandamizi wamekuwa katika mvutano mkali kwa miezi 4 sasa kufuatia tangazo la kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo lililotolewa na TAMISEMI mwezi Februari mwaka huu. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wetu Irene Mwakalinga.
Alitoa tangazo la wakurugenzi wa halmashauri tano ikiwemo halmashauri ya Kilolo.
Madiwani wanasema waliomba kuitishwa kwa baraza maalum la kujadili ajenda kuu mbili, ikiwemo tangazo hilo la Waziri George Simbachawene la kumsimamisha kazi mkurugenzi mtendaji kwa tuhuma za kutoa rushwa kwa mkaguzi ili kupatiwa hati safi tangu Mei 28 mwaka huu, lakini waliambiwa hakuna fedha.
Ndio hicho tunachokitaka tuje tuhoji. Mpaka leo mkurugenzi huyu aliyeambiwa apishe bado yupo kwa sababu gani? Na vitu vingi vinavyofanyika vinaonekana labda kwa sababu serikali walishaona tatizo ni yeye. Kwa sababu hatuwezi kuendelea na yeye wakati tulishaambiwa yeye ni tatizo.
Lakini kikubwa tunataka tuelewe kipi kilimfanya waziri mwenye dhamana atamke hilo, na mpaka sasa tuna mkurugenzi, kwa sababu tunapata maswali mengi kwa raia, wananchi wa wilaya ya Kilolo, kuwa kwa nini mmeendelea kumkumbatia mkurugenzi ambaye inaonekana alitakiwa awe ametoka kwa ubadhirifu uliotokea.
Kuna wafanyakazi ndani ya halmashauri hii ya Kilolo walifukuzwa kazi mwaka jana, lakini wameenda kushtaki, wameshinda, wanatakiwa kulipwa, kwa hiyo wamerudishwa kazini. Mkurugenzi aliweza kushauriwa na baraza la madiwani lililopita la 2015 kwamba amejiridhisha na wafanyakazi hawa kabla ya kuwaondoa, alidai amejiridhisha. Kwa hiyo hilo ndio jambo la pili ambalo tuliomba tuweze kulijadili.
Hata hivyo, madiwani wanasema hawana imani na mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Mimi kama diwani sina imani tena na mwenyekiti kwa sababu anaonekana anafanyiwa lobbying, anashindwa kutusikiliza sisi kama madiwani, ambapo na yeye ni diwani na tumemchagua pale kwa kumwamini.
Kingine, watumishi wa halmashauri ya Kilolo wamegawanyika makundi makundi. Kwa hiyo watu wamekosa matumaini, watu hawafanyi kazi kwa moyo, watu wanashindwa kujituma.
Akizungumzia masuala hayo, mwenyekiti wa halmashauri Kiwaga anasema hafahamu kama madiwani hawana imani naye na kusema hajavunja kanuni ila amefuata taratibu na kuwataka madiwani waseme kama wapo tayari kufanya kikao bila posho. Hakujibiwa.
Niliwaandikia barua kwamba kwa kipindi hiki halmashauri haikuwa na nafasi sana ya kuwa na fedha ya kuitisha kile kikao, basi kama ingewezekana tungeitisha kikao kikiwa hakina malipo.
Alipohojiwa kuhusu hoja hizo za madiwani za kutaka kumsimamisha kazi kwa mujibu wa tangazo la waziri, mkurugenzi wa Kilolo Rukia Muwango amesema anaendelea na kazi kwa kuwa hajapata barua rasmi ya kumsimamisha kazi na hivyo anasubiri maelekezo kutoka kwa viongozi wake wakuu. Akizungumzia sakata hilo la madiwani wa Kilolo, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza ameiomba Wizara ya TAMISEMI kuingilia kati na kuweka mambo bayana kwa kuwa maendeleo ya wananchi yanakwama.
Ili kumaliza jambo hili, ni lazima waziri mwenye dhamana atusaidie kwa dhati kuhakikisha yanapatikana mabadiliko makubwa ya watumishi katika wilaya ya Kilolo.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.